Na wengi, lakini pia sio wengi ambao wanaojihusisha na ufugaji wa samaki wa mapambo. Ni samaki mwenye rangi ya kupendeza na mara nyingi hutumika kama mapambo hususan katika maofisi na hata majumbani.
Ni ufugaji ambao wengi wanaogopa gharama yake ya juu, lakini Samuel Ndegwa Karunditi, chifu wa lokesheni ya Kariti, kaunti ya Kirinyaga, ana sababu ya kutabasamu kutokana na faida kubwa anayopata baada ya kujitosa katika biashara hii.
Ni samaki mwenye rangi za kuvutia macho na wengi hudhani ni kitu kisichokuwa na uhai kwa kuwa hutumiwa kama mapambo, kwa mfano kwenye maofisi.
Harvesting bay.
Ni ufugaji ambao Samuel aliuanza miaka michache iliyopita baada ya kupata fununu kuwa ni biashara yenye faida.
Na kuna hiyo ingine ya nyama ya tilapia na catfish. Lakini mimi naona nitaelekea upande wa ornamental sana.
Alianza biashara hii kwa kununua samaki wa kwanza wa rangi ya dhahabu kwa shilingi 7,000 kutoka kwa mwanabiashara wa asili ya Kihindi hapa Nairobi. Kwa sasa anajivunia kufuga takriban samaki milioni 1 katika vidimbwi vitano.
Watu wanatoka kutoka all over Kenya, Nairobi, Nakuru, wale Asians kutoka Mombasa lazima kila siku wanipigie simu.
Imemlazimu kufunika vidimbwi hivyo kwa neti kwa kuwa samaki hao hurukaruka wakati wa kutaga mayai ambayo baadaye hufungiwa katika mifuko hii.
Na hiyo pesa imenisaidia sana, na watoto wetu wote wako kwa university wanasoma. So faida ya samaki ni nyingi, bali na kula, faida ya pesa ni nyingi.
Ni biashara ambayo Samuel anajivunia kwani ameweza kuwaelimisha wakazi katika eneo hilo ambao wengi wao sasa wamejiboresha kimaisha. Biashara ambayo humpa shilingi 20,000 kila wiki, bei ya juu zaidi kwa samaki mmoja ikiwa ni shilingi 300. Kamchemenza, KTN Leo.